Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Jiji la Dodoma ina jumla ya kata 41 ambapo kata Kikuyu Kaskazini ni moja kati ya kata hizo. Nchi ya Tanzania imebahatika kuwa na awamu mbalimbali za uongozi ambapo kwa hivi sasa ni awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na amefanikiwa kufanya mambo mengi ya kimaendeleo hasa katika kata ya Kikuyu Kaskazini. Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika makala fupi ya mafanikio ya miaka 4 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini na kusoma kwako nami Lea Mabari. Karibu. Leo hii tunaangazia katika kata ya Kikuyu Kaskazini iliyopo jijini Dodoma, ambapo maendeleo mbalimbali yamefanyika katika kata hiyo na miradi imetatua changamoto zilizokuwa zikiwakumba wananchi. Tupate kumsikia diwani wa kata Israel Mwansasu akieleza ni kwa namna gani kata hiyo imenufaika.
Kwanza nianze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia, mama yetu. Wengine wanasema kaupiga mwingi, mimi nasema katubeba wote. Katubeba wote. Kwanza nimshukuru sana, namshukuru sana mbunge wetu, kijana wetu Anthony Peter Mavunde. Kwa kweli nishukuru kwanza kwenye maendeleo ya wanafunzi wangu, walimu wangu wa shule zote tatu wanafanya vizuri sana, pia daktari wetu hospitali yetu pale tulipotoka. Kwa kweli nawashukuru sana sana. Mama aendelee tu kutulinda, aendelee kutusaidia kama anavyotusaidia.
Katika suala la utawala bora, uongozi wa kata Kikuyu Kaskazini umekuwa ukifanya mikutano mbalimbali ili kuendeleza ushirikiano na wananchi pamoja na kujadili maendeleo ya kata. Hapa diwani wa kata Kikuyu Kaskazini anaeleza zaidi.
Mimi niwashukuru kwanza wananchi wangu kwa kuitikia tunaposema njooni kwenye mkutano tuzungumzie maendeleo, huwa wanakuja tunazungumzia. Ninatakiwa tuwaelimishe sana kujua wao ni nani kwenye serikali yao. Lakini wao utakuta wanategemea sana serikali, serikali, kumbe serikali ni wao. Lakini Mungu ni mwema tu, tutafanikiwa kwa sababu rais wetu mwenyewe anatusukuma, ni mtu anapenda maendeleo, akiwepo mbunge wangu. Tunamshukuru sana kwanza mbunge.
Kwa mwaka 2021-2025, kata ya Kikuyu Kaskazini imefanikiwa katika sekta ya elimu kwa ujenzi wa madarasa 4 pamoja na ofisi ya walimu, ujenzi wa matundu 8 ya vyoo vya kisasa katika shule ya sekondari Kikuyu, pia ujenzi wa matundu 10 ya vyoo vya kisasa katika shule ya msingi Mazengo iliyopo kata ya Kikuyu Kaskazini, mtaa wa Kigamboni. Hapa diwani wa kata Kikuyu Kaskazini Mwansasu anaelezea ni kwa namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kipaumbele kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora na mazingira bora ya kujisomea.
Mimi nasema katika kitu ambacho nataka iwe namba moja katika shughuli yote iwe ni elimu. Na mimi elimu ndio nimeweka kipaumbele kuliko kitu kingine chochote hapa. Kuna kipindi shule yetu ya msingi Kikuyu ilikuwa ya mwisho. Tukapewa cheti cha kusema mwisho, tukakaa na walimu. Kwa nini tumekuwa wa mwisho? Sasa hivi tunafanya vizuri zaidi. Mimi kwenye elimu niko yani 100% nataka. Kwa mfano, nimejaribu pia kuomba kwenye chuo cha St. John. Watoto wawili watatu wasome bure wenye sifa, lakini wazazi wao wana uwezo. Ndio elimu. Ndio maana nilisema kwenye elimu napeleka chakula, si ndio elimu hiyo? Kwa mimi niko kwenye elimu, ni afadhali niambie kitu chochote lakini usiniambie kwenye elimu. Wanaotengeneza barabara wamekwenda shule. Mtu anaenda kukata mti amekwenda shule. Kwa hiyo tusidharau elimu. Mimi kwenye elimu niko 100 kwa 100. Na mimi nasema kwanza niwapongeze sana walimu wangu wa shule zote tatu kwa ushirikiano ambao tunaofanya kwa kweli. Tunashirikiana pakiwa na jambo tunaambizana. Kukiwa na tukio tunaambizana. Kwa kwenye elimu kwa kweli bado namshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia namshukuru sana mbunge wetu. Kwa sababu juzi mara kwanza alitupa vishikwambi kwenye mashule haya. Juzi katuletea kompyuta. Na juzi ametuletea madaftari kama 10,000 hivi yagawiwe kwenye shule.
Mkuu wa shule ya sekondari Kikuyu Gaspar Mmali anaeleza ni kwa namna gani miradi imeweza kusaidia wanafunzi wa shule hiyo.
Ujenzi wa madarasa umesaidia katika kuinua taaluma. Kwanza, madarasa yaliyokuwepo ni ya kisasa, yanavutia hata mtoto kukaa shuleni masaa yote. Pia hata taaluma katika taasisi yetu imeweza kuongezeka kwa sehemu kubwa, ikiwa kwa sasa hivi ni shule ya tano ya serikali kwa ufaulu mzuri.
Kwa upande wake, mwalimu wa taaluma katika shule hiyo anaeleza ni kwa namna gani ujenzi wa madarasa umeweza kuwasaidia wanafunzi kupanda kwa ufaulu shuleni hapo.
Madarasa ambayo yamewezeshwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yana mchango mkubwa sana katika kujifunza Au katika utoaji wa elimu katika level ya sekondari. Wanafunzi sasa hivi changamoto ya kuwa na uhaba wa madarasa imekuwa haipo kabisa, kwa sababu madarasa yapo na yanakidhi viwango. Kwa wanafunzi wanakaa kwa nafasi na wana amani hata wanapokuwa darasani.
Naye mwanafunzi wa shule ya sekondari Kikuyu ametoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajengea miundombinu mbalimbali na kuwainua kitaaluma.
Ninapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa. Ametoa fungu kubwa la pesa kwa ajili ya kutujengea madarasa katika shule hii ya sekondari. Kabla ya Mama Samia kutujengea madarasa tulikuwa tunarundikana wanafunzi wengi katika darasa moja na ilikuwa hakuna uwezekano wa mwalimu kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja. Lakini toka Mama Samia ametujengea madarasa, tunaona kuna uwezekano mkubwa sana wa mwalimu kumfikia kila mwanafunzi na hivyo tunaongeza ufaulu shuleni kwetu.
Tukisalia katika sekta ya elimu, katika shule ya msingi Mazengo, serikali imewajengea matundu 10 ya vyoo katika shule hiyo, na hii ni kwa sababu ya kuwapa wanafunzi mazingira mazuri wanapokuwa shuleni. Na hapa mwalimu wa taaluma Sara Masendore anaeleza ni kwa kiasi gani ujenzi huu wa vyoo umeweza kuwasaidia.
Tarehe 22 mwezi wa 12 serikali ilitupatia kiasi cha shilingi milioni 17 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo hivyo, ambapo ujenzi huo ulianza rasmi mwezi wa kwanza 2025. Mradi umetusaidia sana. Kumbuka sisi hapa tulipo ni taasisi au ni shule ambayo ina wanafunzi wengi, tuna wanafunzi zaidi ya 700. Sasa wanafunzi hawa wanakuwepo kuanzia asubuhi mpaka mida ya jioni saa 9:30. Ni lazima watakuwa na hitaji matumizi ya kwenda kuingia katika vyoo hivyo. Sasa wakati wa kujifunza zamani, kabla ya hapo, walikuwa wakienda wanapanga foleni, wanachukua muda mrefu, tunapoteza vipindi katika kujifunza.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule ya msingi Mazengo wanaeleza ni kwa namna gani ujenzi huu wa matundu 10 ya vyoo umeweza kuwasaidia.
Tunashukuru uongozi wa serikali na uongozi wa wilaya kwa kuweza kutupatia matundu 10 ya vyoo. Pia tunamshukuru na rais wetu Samia Suluhu Hassan, hata mbunge wetu Anthony Mavunde kwa kuweza kutuboreshea mradi wetu wa vyoo. Na madhara tuliokuwa tunayapata katika utumiaji wa vyoo, tulikuwa tunapata na magonjwa, na kila unapotaka kwenda chooni ni lazima wanafunzi wapange foleni. Ilikuwa inatuletea madhara na hata kuathiri pia usomaji wetu.
Ujenzi wa vyoo vya kisasa umetusaidia katika kujikinga na magonjwa, umesaidia sana sisi wanafunzi, na pia tunasoma, tunajifunza sasa hivi vizuri kuachana na zamani. Zamani ilikuwa shida sana, matundu yalikuwa machache, kwa hiyo tunajenga foleni na uenezi wa magonjwa ulikuwa rahisi sana. Ila sasa hivi vyoo vipo, tunajikidhi vizuri, kwa hiyo tunaweza kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa ya kuhara.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mstari wa mbele katika kusukuma swala la nishati safi. Pia kata ya Kikuyu Kaskazini imekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono matumizi ya nishati safi kwa mama ntilie pamoja na baba ntilie na hata katika shule ya sekondari Kikuyu. Na hapa diwani anaeleza.
Tena hiyo tuko sawa sawa. Bahati nzuri mimi mke wangu pia ni mwenyekiti wa mama lishe, hata juzi wamegawa majiko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunajitahidi sana kuwafikia kila mmoja kwa ajili ya kusaidia kwanza wasikate miti. Najaribu sana kushawishi hata tunapoongea kwenye vikao vyetu tuna na wananchi, tunajaribu sana kulizungumzia hilo. Tunamshukuru sana mama kwa kazi anayoifanya kwenye masuala hayo. Kwa sisi watu wazima kama sisi tunajua tulikotoka. Kulikuwa na miti, kulikuwa na nini, lakini kakatwa katwa na nini, lakini baada ya mama naona kuna vitu ambavyo mimi sasa hivi naviona.
Naye mkuu wa shule ya sekondari Kikuyu anaeleza ni kwa namna gani wao kama shule wanaunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia katika shule yao.
Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pia sisi kama shule tunatumia nishati safi ya gesi ili kwa ajili ya kuokoa mazingira na ukataji wa miti. Vile vile katika nishati hii safi inatusaidia, kwanza inaokoa muda wa mapishi, lakini vile vile imepunguza gharama, sababu tulikuwa tunatumia takriban 900,000 kwa kuni, sasa hivi tunatumia takriban 300,000 kwa matumizi ya gesi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na tumemuunga mkono juu ya matumizi ya nishati safi shuleni.
Katika suala la lishe bora kwa watoto shuleni, shule ya sekondari Kikuyu imekuwa ikitoa uji na chakula cha mchana kwa wanafunzi ili kuweza kuwasaidia kusoma wakiwa na nguvu. Na hapa mkuu wa shule anaeleza ni kwa namna gani walivyotekeleza agizo hilo la lishe shuleni.
Tunashukuru kwa ajenda ya lishe shuleni, mama ameitekeleza kwa asilimia kubwa. Watoto wote wanapata chakula shuleni. Mkurugenzi wa jiji kupitia mkuu wa wilaya ndugu yetu Abil Shekimweli ameanzisha kampeni ya chakula shuleni na tumeweza kupata unga takriban kilo 650 kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Hivyo hata kwa watoto wale wasiokuwa na uwezo kabisa wanajipatia uji shuleni.
Kwa upande wake, mwalimu wa taaluma shule ya sekondari anaeleza ni kwa namna gani lishe shuleni imeweza kuwasaidia wanafunzi wa shule hiyo.
Kama tunavyojua, chakula au lishe ndiyo inayompatia mwanafunzi nishati ya kuweza kujifunza vizuri. Kwa hiyo hata swala la utoro, swala la kutokupenda shule halipo, kwa sababu wanapata chakula shuleni na muda mwingi wanakuwa wanashinda shuleni. Kwa hiyo kufanya mwisho wa siku kuwa na nishati ya kutosha katika kujifunza.
Naye mwanafunzi wa shule hiyo anaeleza wao kama wanafunzi lishe shuleni imeweza kuwasaidia kwa kiasi gani.
Napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia lishe bora, kwani lishe bora huwa inasaidia wanafunzi katika kupata ufanisi mzuri katika kujifunza katika masomo ya jioni. Pia lishe bora husaidia wanafunzi kutoa mawazo mbalimbali wakiwa katika vipindi vyao.
Katika kuboresha sekta ya afya kata ya Kikuyu, mnamo Februari 29, 2024, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde alizindua rasmi jengo la wodi ya wazazi katika zahanati ya Kikuyu. Jengo hilo lililojengwa na fedha za mfuko wa jimbo na halmashauri ya jiji la Dodoma. Jengo hilo la wodi ya wazazi lililopo katika zahanati ya Kikuyu Kaskazini imegharimu kiasi cha shilingi milioni 84. Na lengo kuu la mradi huu ni kuboresha huduma za wazazi na kuondoa adha ukosefu wa mahali pa kujifungulia kwa mama wajawazito. Na hapa diwani wa kata Kikuyu Kaskazini Israel Mwansasu alitoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita.
Kwanza kwa afya, kwanza tuishukuru serikali. Bado tunasema tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tumshukuru sana mbunge wetu, tumshukuru pia mkurugenzi wetu wa jiji tukianzia na Kayombo na huyo kijana huyo tuletea sasa Sagamiko. Kwa kweli kwenye afya wako karibu sana. Pia wananchi wanafurahia sana kuwasogezea huduma kama tulivyopita pale. Sasa hivi unaona kuna sehemu ya kujifungulia. Watu walikuwa wanapata tabu kwenda mpaka Makole. Kwa kweli tuko vizuri, bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa zahanati ya Kikuyu Daktari Azani Asiliha alielezea furaha yake na kutoa shukrani kwa uongozi kwa ujenzi huo ya wodi ya wazazi.
Huu mradi wa jengo la wazazi ya zahanati ya Kikuyu uliibuliwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde. Ilikuwa kwenye ziara zake za kawaida tu za kutembelea baadhi ya taasisi zake. Kwa hiyo alipofika hapa tulimpa changamoto zetu ni ufinyu wa jengo la wazazi. Alisema atalifanyia kazi, lakini tarehe 14 mwezi wa pili 2022 aliweza kutupatia milioni 33,612,800 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi ya wodi ya wazazi. Kwa hiyo hizo pesa ziliweza kutumika mpaka sehemu ya renta, zikawa pesa zimemalizika. Hata hivyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dodoma, tarehe 22 mwezi wa 8 2023 alituweza kutupatia milioni 50 kwa ajili ya kumaliziaji wa hili jengo la wazazi. Hizo pesa alizozipatia ziliweza kufanya kazi na kumaliza jengo lote la wazazi likawa liko tayari, lakini akasema la asha, baada ya kukamilika kwa hilo jengo linahitaji vitendea kazi. Tarehe 16 mwezi wa pili 2024 alitutumia tena milioni 20, alituingizia kwenye akaunti kwa ajili ya kununua thamani za ofisi kama mnavyoona hapa tulipokaa kwenye meza, viti na kabati hizo ambazo tuliweza kununua milioni 15 Kwa ajili ya kununua furniture na milioni 5 vifaa tiba kama tunavyoviona, kuna vitanda va wagonjwa pamoja na hivyo vitanda vya kujifungulia na vifaa vyote vilivyopo huko ndani. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji kwa ajili ya kutupatia milioni hiyo 20. Lakini paa alisema rasha, sasa hizi tunaendana na mfumo, tunatakiwa tutumie mfumo GoToMIS. Aliweza kutuingizia milioni 10 kwa kuweza kununua kompyuta kwa ajili ya kutumia mfumo wa GoToMIS.
Naye mwananchi wa kata ya Kikuyu Kaskazini alitoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuwajengea wodi ya wazazi pamoja na kuwapatia vifaa vya kisasa na kuahidi kuwa wananchi pamoja na uongozi wa zahanati ya Kikuyu kulinda na kuvitunza vifaa hivyo vya kisasa ili kudumisha huduma bora.
Naitwa Johari Isa, namshukuru Mungu na serikali ya Mama Samia na serikali yetu ya hapa jijini Dodoma kwa kutujengea jengo zuri la jengo la wamama la kujifungulia, ambapo niliweza kujifungulia mtoto wangu huyu hapa mahali hapa ambapo kuna vifaa vya kisasa, nilipoweza kupata huduma nzuri na watumishi pia waliweza kunihudumia vizuri. Kwanza nilipofika nikajifungua salama, na baada ya hapo na mpaka sasa naendelea kupata huduma mahali hapa ya mama na mtoto. Tunashukuru sana serikali yetu.
Ukusanyaji wa mapato ni jambo ambalo husaidia kupata fedha kwa ajili ya maendeleo. Hapa diwani anaeleza kwamba wafanyabiashara wa Kikuyu Kaskazini wamekuwa wakipatiwa elimu na faida ya kulipa kodi na kukata leseni za biashara.
Kwanza ni washukuru pia TRA, wanajaribu sana kuelimisha, na bahati nzuri jana juzi tulikuwa tunapitisha sheria ndogo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Kwa bado wananchi wanaitikia, lakini kama unavyojua wanakwenda taratibu, lakini uitikio upo. Tunamshukuru Mungu sana. Yana mchango sana. Baada ya makato ndio kuna asilimia ambayo inakuja kwenye kata. Wakati wana collect ambayo ni jiji, sasa baadaye ndio inakuja kwenye kata ambayo sasa inatusaidia. Kama mlivyoona miradi, pengine mmeona watu pengine pale shuleni pale mnaweza kuona mtu akatengeneza deski pale au viti vya kukalia shuleni. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana ushirikiano wetu na jiji.
Kwa upande wa michezo, vijana wa kata ya Kikuyu Kaskazini wamekuwa wakitumia fursa ikiwemo kushiriki katika mashindano mbalimbali yanayofanyika jijini Dodoma, ikiwemo Ndondo Cup, Mavunde Cup na michezo mingine inayofanyika kwenye kata.
Mimi kwenye kata yangu bahati nzuri mnaongea na mimi ni mtu wa michezo. Bahati nzuri mimi nimekuja Dodoma hapa mwaka 77 kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo mimi michezo naijua vizuri, nimecheza mpira CDA, nimecheza mpira mamlaka ya chai, nimefanya kazi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo michezo kwa kweli kwa kata yetu sio mbaya. Tuna timu yetu moja ambayo ni iko Kikuyu pale. Kwa hiyo ipo wanakwenda vizuri, wanacheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo kwenye michezo kwa kweli na mimi kwa sababu ni mwana michezo. Wanijue wengine ambao wananiona kwa hivyo wananijua. Mimi nimecheza mpira CDA kama nilivyosema, nimechezesha mpira sana sio kidogo. Nilikuwa refa mwenye jina na nilikuwa katibu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma. Pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji chama cha waamuzi Tanzania. Hivi ninavyosema mimi ni mjumbe, ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi mkoa. Kwa hiyo kwenye michezo kwa kweli mimi ni nambari moja. Pia namshukuru sana mbunge wetu, hata kwenye michezo nayo yupo sana.
Katika kata ya Kikuyu Kaskazini, suala la maji limetatua changamoto kwa wananchi wa kata hiyo.
Lakini tukirudi nyuma, maji ilikuwa tuna pengine kwa wiki mara mbili, lakini sasa hivi unaweza kukuta sehemu nyingine mwezi mzima unapata maji kwa siku. Kwa hiyo tunashukuru na juhudi pia tunapowasiliana na DUWASA wanasema wataendelea kulifanikisha hilo. Ndio maana wakatengeneza ile maji walikochimba visima wapi kule Nzuguni. Wasema ile itasaidia sana kule kupunguza kwa maji ya kule pale ilikuwa anaenda kule, yakawa anakuja kwetu.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, na huu ndio mwisho wa makala hii, nami nikuache kukuambia kuwa ulinzi wa miundombinu iliyojengwa na serikali unaanza na wewe. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini na kusoma kwako nami Lea Mabarwe. Asante na kwaheri.